Hiyo bana, mambo vipi? Of course ni time nyingine tena ambayo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kusogezeana na kupeana habari zote za kiburudani na zile zote ambazo zimekuwa zikitrend kinoma kupitia social media, zinazungumzia IG, huko Twitter zamani kama X na vitu kama hivyo, au so bana. So bana, moja ya video na trailer taarifa ambayo imezidi kuchukua nafasi ni kuhusiana na Mwijaku ambaye hivi kati ameonyesha kutajwa bana na kuhusishwa pamoja kwenye kashfa ya wadada wawili ambao walimtaja Mwijaku kama mume wao, so katika ukatili ambao ulikuwa unafanyika, so Mwijaku alisikika pia, na ikawa ni moja ya taarifa ambayo imeweza kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kama Mwijaku akigombaniwa na mabinti wa chuo wawili kutoka Dar es Salaam, so bana, so issue ikawa bana kubwa zaidi kwa upande wake. Mwijaku hajafunguka lolote kuhusiana na hilo, lakini maneno yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Juma Lokole amefunguka kwamba alipigiwa simu na mke wa Mwijaku, so mke wa Mwijaku akawa anasema how do you know, yani mnasemaje kama huyo ni Mwijaku wangu ambaye ninamfahamu mimi, kwa sababu hajaonyeshwa sura na inawezekana vipi akawa Mwijaku huyo, au so bana. So ni kama anamtetea fulani hivi, ni kama yani haonyeshi kusumbuliwa na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wala hapati shida kuona hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So tuendelee kusubiria nini ambacho kinaweza ku happen hapo next time, tuweze kusubiria nini ambacho kinaweza kutokea hapo mbele. Nikumbuke kwamba bana Mwijaku ameweza kuitwa katika jeshi la polisi kuweza kutoa maelezo kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao na hichi ambacho kimeweza kutokea kuhusiana na kuweza kutajwa na mabinti wawili ambao waliweza kumfanyia ukatili binti moja. Bana, hii hapa ni Chris Media 24, msemaji ni Chris Junior Official, represent busy Kobisha.